Church, as I, the pastor,
As mimi mchungaji will always nafuata mapenzi ya Mungu ndio zaidi.
will always follow God's will.
Sababu kama nafuata mapenzi ya Mungu sijui kama nitaenda wapi.
Because why follow the God's will? Because I don't know where I will go.
Sasa tuendelee kuomba Mungu mapenzi ya Mungu katika hii facility mbili, either hapa either kule mahali tunaendelea kutarget,
That's why we need to pray, continue praying the two facilities, wherever we are targeting,
na jinsi gani Mungu atatuneemika.
and how God will enable us.
Tutajulisha ninyi.
And we will let you know.
Always will be open unto you.
Tutakuwa wazi kwenu.
Yes. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yes, najua kwamba mamuko na bibi yangu leo
I know that you don't have my wife today and my two children.
na watoto wangu wawili. Neema yuko from Friday ajisikie mzuri.
Neema, since Friday, she hasn't been feeling well.
Tunampatia dawa, tunaendelea kumpatia, kumpatia, kumpatia.
She's taking medicine. We continue to give her medicine.
Lakini inabidi kuexit sababu gani? Siku tatu inakuja iko the same tu pale pale.
But we need to stop because it's been 3 days and it's still the same thing.
Niliamua asubuhi kwamba nikiri uende kuvisit urgent care.
And we said this morning that you should go and visit emergency care.
Mimi sio dokta, lakini daktari aende kuangalia kama iko na kitu gani huko, ndio maana Mungu aona asubuhi.
I'm not a doctor. So that the doctor can see what's wrong. That's why you didn't see them this morning.
Haleluya.
Amen.
Najua kama wiki ilikuwa busy kwenu
I know that the week has been busy for you.
na kwa kazi,
And at work, at school, and lots of activities.
kwa shule na mashughuli mbalimbali. Najua kwamba Mungu alikulinda kwa wiki mzima, na pia wengi hawakuweza kufikisha mpaka siku kama leo.
And I know that God protected you for the whole week. And then some people did not make it up to this day.
Sio kama mko bora kuwazidi hawa watu.
It's not that you're very important than those people.
Sababu gani? Mungu anakupenda, ndio maana unaendelea kupumua saa hizi.
Why? Because God loves you. And that's why you keep on breathing up to today.
Basi tupigie Mungu makofi kwa kukupatia watoto wake.
Let's clap for God for that.
Amen. Amen. Yes, mengi wenu mnajua mzuri.
Most of you knows very well.
Jana tulikuwa kwa maombi.
Yesterday we were praying.
Tulikuwa watu chache, lakini was powerful.
There were a few of us. Lakini ilikuwa ya kubwa sana.
Nileta example moja.
I brought one example.
Iko rafiki yangu anakaa Australia.
I have one friend that lives in Australia.
On Friday, wake up Sunday morning, Saturday morning,
Siku ya Ijumaa kuamka Jumamosi,
I feel desire to call them.
nikajihisi kuwapigia.
I called them Australia.
Nikawapigia Australia.
After I called them, I talked to wife.
Baada ya kuwapigia, nikaongea na mkewe
We talked to her.
na tukaongea naye,
She said, Dad is there.
akasema kwamba baba yuko hapo.
Okay, I finished. After I finished talking to her, Daddy came.
Nilipomaliza kuongea naye, baba akakuja.
I said, hi, Daddy.
Nikasema, habari ya baba, uko salama?
Are you okay? He said, yes, I am okay.
Akasema ndio, niko salama.
I said, how about you?
Akasema, na wewe je?
He said, we are doing well.
Akasema pia sisi tuko salama.
By grace of God, I'm leading church.
Kwa neema ya Mungu ninaongoza kanisa.
Because they knew I will move from Kentucky to Texas.
Sababu walijua kwamba nitahama kutoka Kentucky kuja Texas.
And now I told them I didn't have a plan to have a plan to be the way I am today.
Nikasema kwamba sikukuwa napangilia kuwa jinsi nilivyo leo.
But by God's grace, God knew was plan ahead on me.
Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alipanga mbele yangu.
And then the same way, the same people transitioned, they used to live in Tasmania.
Na pia hao ambao walikuwa wanaishi Tasmania.
Tasmania, you know, is island in Australia.
Tasmania ni kisiwa hapo Australia.
Just like Hawaii.
Ni kama Hawaii Island.
As part of territory of Australia.
Ni kati ya umiliki ya Australia.
Yes, and then they end up moved to mainland too.
Na pia wakahama katika mji mkuu.
The same like someone from Hawaii who moved to the US, mainland.
Ni kama ni sawa sawa mtoka mtu Hawaii kuhamia Marekani.
I asked the daddy, everything okay?
Nikauliza baba, kila kitu ni salama?
He said, Fanuel, I know you dearly.
Akasema, Fanuel, nakujua wewe vizuri sana, vitu si vizuri.
Things are not well. I was shocked.
Nikashangaa.
I was shocked. I said, how come?
Nikashangaa. Nikauliza kwa kiaje?
Aliendelea kuongea kwa fumbo.
He continued talking in riddles.
I said, we just need to be direct to this point.
Akasema kwamba we need to be straight, lazima twende mara moja katika hii jambo.
Gisi, the way it was explained to me,
Jinsi alikuwa akinifafanulia,
to make it story short,
kuweka historia fupi,
The bondage.
Kulikuwa na vifungo.
Right now they live in bondage.
Saa hizi wanaishi kwa kufungwa.
What type of bondage?
Kwa vifungo gani ambao wanaishi navyo?
Financial bondage.
Vifungo vya kifedha.
Those who are yesterday, I explained them clearly.
Wale ambao walikuwa hapa jana niliwafafanulia
Every day you go to work.
kila siku unaenda kazini.
After, maybe some have been paid weekly,
Pengine wengine wanalipwa kwa siku, kwa wiki,
either bi-weekly,
baada ya wiki mbili, pia baada ya mwezi.
either monthly. Imagine after you expect your check,
Jiulize, baada ya wewe kutarajia cheki lako,
maybe you have 1,000 and 2,500
pengine uko na 1500 kwa mahali fulani,
from sources, they took your money or they take your money.
then kisha wanachukua pesa zako, ama wanachukua pesa zako zinachukuliwa,
It means I said to receive 1,000,
na inamaanisha kwamba utapata 1000.
you can receive $100,
Badala ya kupata 1000 unapata 100 ama 200.
maybe $200. Imagine US with $100 weekly or monthly, are you able to live?
Jiulize, Marekani na cheki ya dola 200 ama dola 100, utaishi kweli?
It will be harder.
Itakuwa ngumu sana.
I told him, it required God's grace.
Nikamwambia hivi, inaomba neema ya Mungu.
I know he was servant of God when I was living in Africa.
Najua wewe ulikuwa mtumishi wa Mungu ulipokuwa Afrika.
He was very gifted man.
Ulikuwa na talanta.
Very gifted man.
Ulikuwa na talanta.
Very gifted man.
Ulikuwa na talanta nyingi.
He was very gifted, I'm telling you.
Nakwambia alikuwa na talanta nyingi.
He was make a lot of money.
Alikuwa anatengeneza pesa mingi.
Even though right now he can still make a lot of money.
Na najua pia saa hizi anaweza tengeneza pia pesa nyingi.
I asked myself why this situation happened to my loved one.
Nikauliza kwa nini kitu kama hii itendea kwa mpendwa wangu.
We are working strategy how he will come out of this particular financial bondage.
Na tukaanza kutafuta njia jinsi za kutoka katika hali hii ya kifedha.
We will work with him how God will use me for that family, the way God, the same God used me with him while we still in Africa.
Na nikasema kwamba tutatumika naye kuangalia jinsi kutoka katika hii hali ya mbaya ya kifedha.
I feel pain, I feel sorry for him.
Na ninajihisi vibaya kwa ajili yake.
Praise God.
Mungu Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Yes, many of us live in bondage too.
Wengi wetu tunaishi katika vifungo.
Or many of us will live in debt.
Na wengi wetu tunaishi katika madeni.
What type of debt?
Madeni gani?
There are different type of the debt.
Kuna aina mbalimbali za madeni.
The debt, maybe kuna deni ingine unakuwa na mortgage,
Pengine uko na deni ya nyumba ambayo ni ya kawaida.
which is common. They call it normal debt.
Hizo zinaitwa deni za kawaida.
Whenever you have, because you can't have cash to buy and have 200,000, 200,000 and have 100,000, maybe 300 and a million cash.
Pengine huwezi kuwa na pesa kama taslim elfu mia mbili ishirini, 200 ya dola.
So you have to go to bank.
So lazima uende kwa benki.
Bank will say yes, yes or no.
Benki itasema ndio ama hapana.
It depends by how you are working daily life in financial management.
Na itatokana jinsi gani unafanya kazi na unachunga pesa zako.
As always requires a pastor of church,
Na ni ya muhimu sana kama mchungaji wa kanisa,
you always make sure you have clear financial record, everything, because on the future will help you when you want to make major decisions.
na itakusaidia sana kama mchungaji uwe na historia nzuri ya fedha, ya kuchunga fedha zako ambayo itakusaidia katika uongozi wa kanisa.
Otherwise, they will take advantage of you.
Ama kama sio hivyo, wengine watakupita hepo, watakupitia wewe.
They will say that you have bad credit. Eh?
Wanasema kwamba uko na credit mbaya.
Because of that, regular interest maybe is 3% or maybe 4%.
Na kwa sababu ya hiyo, na kama interest ni 4%,
Now they will say because you have bad credit, they will charge you, you will pay maybe 10% or 20% or 24%.
watasema kwamba kwa sababu uko na credit mbaya utalipa 20% ama 10 ama 24.
Why?
Kwa nini?
Because you didn't manage your financial well, which lead you pay the consequence of that action.
Kwa sababu hukuwa unachunga fedha zako vizuri na kuleta hizo mashida zote.
And that's why some wrong decision, wrong, without God love,
Na hiyo ndio sababu, na bila upendo wa Mungu,
without how we have to show love, we love God,
na kama hatuonyeshi jinsi tunampenda Mungu,
which we are robbing God.
ambapo
are robbing God.
Tunamuiba Mungu.
God, Mungu anakupatia na afya.
When God gives you healthy,
Mungu anakupatia na pumzi kutumika.
and God gave you the breath you are breathing,
Mungu anakupatia na vile hali jinsi ulivyo.
and God give you the whole situation that you have,
Lakini ikifika upande ya mapato unakuwa unaona kama Mungu sio Mungu wako.
but when it comes when you need to give, now it's like God is not your God anymore.
Unaona kama ndio ni pesa ni kila kitu na kupuuzi Mungu.
And you see that your money is everything and you ignore God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yes, I'm talking about money.
Nimeongea kuhusu fedha.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Not for me, for Grace Church for All Nations.
Sio zangu, ni za kanisa ya mataifa yote.
I work every day. I do wake up 5 morning and then come back home 3:30
Ninafanya kazi kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 9 ya mchana kulipa bima zangu.
to pay my bill. I'm not talking about my church to give me money. That church have to grow through church. You may give money for helping church to grow.
Siongei kuhusu kanisa kunipea pesa, lakini naongea kuhusu kanisa kukomaa na pesa ya sadaka.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Because sensitive topics, most of the time people will flee when you talk about money issue in church.
Sababu hii ni mada makubwa. Watu unapoongea kuhusu sadaka watu wanakimbia.
If you flee the church because of money, you have serious problem.
Na unapokimbia kwa sababu ya pesa, wewe uko na shida kubwa, sababu humjui Mungu.
Because you don't know God. Sometimes things I will talk, something will come against the way you thought.
Mara nyingine nitaongea vitu ambavyo ni kinyume na jinsi ninavyofikiria, sio mimi.
Yes, not me. To me to be a pastor today, it's not willing to be a pastor, but God did not have to be a pastor one day.
Kwa mimi kuwa mchungaji leo, sikutaka kuwa mchungaji, lakini Mungu anataka niwe mchungaji siku moja.
I'm spiritual leader.
Mimi ni kiongozi wa kiroho.
Enemies target me all the time.
Na shetani adui ananitafuta kila wakati.
And if enemy get me,
Na adui anaponipata,
because he's going to be easy to get you too.
itakuwa rahisi pia kukupata wewe.
That's why I have to be right with God.
Na ndio maana lazima niwe karibu na Mungu.
I want to be in God's kingdom.
Nataka niwe katika ufalme wa Mungu.
I don't want to go to hell.
Sitaki kwenda motoni.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Is it necessary to talk about money in church?
Je, ni ya muhimu kuongea kuhusu pesa kanisani?
Yes.
Ndio.
Yes. We have to talk about money.
Ndio. Lazima tuongee kuhusu pesa kanisani.
As really.
Ni kawaida.
Is it money to talk about money in marriage, in a home?
Ni muhimu kuongea kuhusu pesa katika ndoa.
Kuongea kuhusu ndoa yetu, financial, about financial talk, tunaongea kuhusu mambo is it taboo?
Je, ni vibaya kuongea kuhusu pesa katika ndoa yako?
Is it required the daddy and then mama have to talk about money?
Ni ya muhimu kwamba baba na mama waongee kuhusu pesa.
Pesa inakuwa ni driving process in this country.
Pesa ndiyo uongozi katika hii nchi.
Inakuwa driving process in Africa.
Inaongoza katika pia Afrika.
Inakuwa driving process in our daily life.
Na inaongoza maisha yetu ya kila siku.
Kitu hii kuwa muhimu sana kwamba kuhusu pesa kwa kanisa.
It's very important topic to talk about in church.
Ni kweli kwamba kuna aina mingi ya pesa tunaweza kupatia.
We know that we have different kind of money that we can give.
Kitu cha kwanza kwa Mkristo anapookoka, ijalishi kuna aina mingi ya utoaji,
But the first thing to a Christian, when he's saved, it doesn't matter there's a lot of way, a lot of kinds of giving.
kitu cha kwanza ni fungu la kumi.
The first thing is tithe.
Hii ndio ni kitu cha kwanza, ni basic stuff church have to know about the 10%.
That's the first thing that the church needs to know regarding 10%.
Niliongea last time wakati tulikuwa karibu kuexit hapa kwa Malaki.
Last time I spoke about it when we were trying to exit from Malachi.
Kwa Malaki nazungumza kuhusu watoto wa Israeli walikuwa wanajiuliza kwa nini mataifa wanabariki kwa sisi, kwa nini hapana sisi?
The Malachi, they were trying to discuss why the children of Israel are being blessed and not them.
Kwa nini ndugu amebariki na mimi sibarikiwe tunakuja kanisa?
And why are they being blessed and I'm being blessed and I'm coming to the same church?
Au kwa nini huyu dada anapata promotion, kwa nini hapana mimi?
And why this lady getting a promotion and not me?
Sometimes tujiulize swali, yeah, I'm okay with God.
And sometimes I'm asking question. You need to ask yourself a question, am I okay with God?
Ni kitu maana Mkristo timamu anapaswa kuzungumza kujua faida ya fungu la kumi.
It's very important. A Christian should know the importance of tithe.
Agano Kale linazungumza mzuri kuhusu hayo.
The Old Testament talks very well about that.
Mwenyewe nilihubiri mwezi kadhaa iliyopita kuhusu Abrahamu alitoa mwana wake pekee, ilikuwa ni fungu la kumi.
I spoke about that some months ago about Abraham giving his own son. That was 10.
Abraham alipatia mtoto yake pekee, Ilikuwa ni zawadi kubwa sana,
Abraham gave his own son. That was a really big gift.
mtoto wake pekee.
That his own son.
Lakini wakati Abrahamu aliposhinda tena vita, nilizungumzaga,
Now, as when Abraham also conquered one of the war,
aliweza tena kutoa dhabihu kwa Mungu.
he also gave an offering to God.
Hakuweza kutoa ya mwisho,
He didn't give the last one.
alitoa ya kwanza.
He gave the first one.
Agano Kale inazungumza Yesu Kristo alipokuja.
The Old Testament speaks of how God came.
Yesu mwenyewe kwanza ni faida fungu la 10, Mungu akatoa mwanake pekee.
Jesus himself is an example of tithe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hatutamaliza hii topics leo.
We're not going to finish the topic today.
That's Christian have to tithe.
Hiyo ni kwamba Wakristo lazima watoe fungu la kumi.
Nilikuwa nafanya research
Nilikuwa nafanya utafiti
about fungu la 10 kupitia njia mbalimbali. I didn't want to come with my own mind.
kuhusu tithe, and sikutaka kuja na akili yangu peke yangu.
Alafu nilienda kwa mingi wanajua Billy Graham.
Then I went to this person called Billy Graham. Most of you know him.
Mnamjua Billy Graham?
Do you know Billy Graham?
Wanani wanajua Billy Graham?
How many here knows Billy Graham?
Yeye mwanamuziki yake ni mhubiri kubwa mpaka leo hii, watabaki kwa historia ya dunia, mhubiri mkubwa, alitembea nchi mingi kwa dunia.
He's a big preacher. He will stay in that in world's history.
Anakuwa mzee, anafika sasa mwaka 100.
He's now old. He's now 100 years old.
So alikuwa kwa North Carolina.
He's in North Carolina.
Nilienda kwa sana kuwa na huduma inaitwa ni Billy Graham Association.
Right now he has a ministry called Billy Graham Association.
Nilienda fanya utafiti kwa nini website yake, sababu gani najua kama ni source iliyofaa.
I went to his website and do some research
Yes, unaweza kutusomea hapo, endelea tu pole pole, somea sitafanya.
and we can read here. Christians who want to please the Lord often have questions about tithing.
Yes, Mkristo anaotaka kumpendeza Mungu lazima anaweza, sometimes anakuwa na swali kujiuliza kuhusu fungu la 10.
Now, the dictionary defines the word tithe as the 10th part of something paid as a voluntary contribution or as a tax, especially for support of religious establishment.
Yes. Yes. Inaongea dictionary ya dunia inazungumza kwamba ni fungu la 10 ya kila kitu ile inapewa voluntarily. Inamaanisha kwamba sio kusema kulazimisha, hapana, unatoa wewe mwenyewe. Na pia katika lugha nyingine is considered like a tax for the church. Inamaanisha kwamba jinsi nilizungumza last time hapo Sunday, bila tax, bila kulipa tax ya nyumba, city ya Fort Worth itakufine.
Now, as I spoke earlier, if you don't give tithe or tax to your house, the city of Fort will come and find you.
Na itakuwa namna gani? Inatuambia kwamba ni ajili ya maendeleo ya kanisa.
And how will it be? It's because of the progress of the church.
Na kama tuko hapa, iko facility yetu.
And if you are here, this is not our own facility.
Na hata hiyo iko facility, hii facility bado iko under mortgage.
And if this is not our facility, this facility is under the mortgage.
Wangali bado na deni.
They still have some debt.
Sasa kama hawatutoe fungu la 10 deni ya kanisa, au tutalipa bill namna gani?
Now, if we don't give tithe, how are we going to pay for this church?
How?
Namna gani?
Pesa itatoka wapi?
Where are we going to get the money?
Hamuna pesa?
We don't have money?
Hatuna pesa?
Or we don't have money?
Ni swali.
There's a question.
Na inaweza kuwa kusema kwamba ile kutoa ya Mkristo timamu ni namna gani? Ni hali ya kumwabudu Mungu.
Now, you can say that giving for a Christian is a way of worshiping God.
Ni hali ya kusema kwamba Mungu nakupenda.
It's a way of saying that God, I love you.
Sababu gani? Bila upendo yako singekuwa katika hali niko saa hizi.
Why? Because if not of your love, I would be where I am right now.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Egypt, they went to Jericho.
Sasa wakati walipofika Jericho,
And when they got to Jericho, and God told them,
Mungu akamwambia kila kitu mnaopata kwa Jericho
and everything that you're going to get in Jericho, you should give it to me.
mnipatia mimi. Inamaanisha kwamba fungu la kumi, wakati unapata faida ya kila kitu unaopata,
That means that the 10, when you get the benefit of everything you do, that's the first thing.
ni kitu ya kwanza, si ya mwisho.
It's not the last one.
Inamaanisha kwamba you make God the number one in your life,
This means that unafaa kumweka Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako.
si ya mwisho.
Not at the last.
Inamaanisha kwamba wakati unapata pesa, you have to think first about the 10%.
This means that when you get money, you need to first think about tithe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni common practice, unajua kwamba wakati kale sometimes ilikuwa sababu Walawi walikuwa ni watu wa kushughulikia mabadiliko kwa kanisa, ndio ile ilikuwa ni kuwalisha.
Now, the work of it was because Levites are the people who used to take care of the priests. This was the money to feed the priests.
Na pia sometimes kanisa wale wakati agano kale walikuwa pia na watu wako wa masikini au wajane, ile kitu ilikuwa nasaidia kusema kwamba watawashughulikia.
And in this old church, there were people like widows. This tithe was the one to help the widows.
Ni jukumu letu kwa kusema kwamba hii wakati tunaendelea kusema, mfano kanisa inaendelea kukomaa kuwa pasta hawezi kutumika tena kazi jinsi mimi ni pasta natumika kazi.
This means as the church continues to grow, the pastor should not be working as I am working.
Sababu gani? Sababu kanisa ilikuwa na elfu na watu na wanatoa pesa mingi.
Because the church now had a thousand and thousand of people that they can give.
Ile fungu la kumi inasaidia namna gani pasta wanaweza kumpatia mshahara pia kuna faida pale kuishi.
Now, this tithe you will help the pastor and given the salary, now you can have a way to live.
Sababu ni ya maana sana. Agano Kale iliongea sana kuhusu mambo ya fungu la kumi.
Now, because it's very important that in the Old Testament, they were talking about tithe.
Ndio maana hapa jinsi nilivyoendelea kukua.
And this how continued to be.
Endelea hapo chini.
Many Christians believe that this principle of giving one tithe, one tenth should be carried over the New Testament in giving the church and other Christian organizations.
Yes, ni wale agano wale tulipofika agano mpya, sasa Wakristo wanaendelea kuona kama hii legacy inapaswa kuendelea mbele. Sababu gani? Ni jukumu lako ni Wakristo kujua jinsi gani kuendelea kufanya advance gospel of Jesus Christ.
Na hii kitu walipofika katika Agano la Kale walifikiri kwamba ni muhimu waendelee na hiyo legacy ya kupeleka Injili.
Endelea.
Mr. Billy Graham will fit into the category. He said, we have found in our own home, as we have thousands of others, that God's blessing upon the ninth tenth, when the tithe helps it into the farther than the tenth without his blessing.
Yes, anafikiria kwamba Mr. Graham jinsi nilikuwa naendelea kusoma review yake, anasema kwamba tumebarikiwa baraka mingi.
He said that we have been blessed a lot of blessings.
Tuko na baraka mingi.
We have a lot of blessings.
Yes, kitu kama iko off, is it working hard inside?
Sijui kama kitu baridi kinawaka.
Inaonekana kwamba tumebarikiwa na baraka aina mingi.
This means that we have different kind of blessings.
Mkristo anakomaa tena, anaendelea kukomaa, afikiri, anaona kama fungu la kumi is nothing.
And when a Christian grows and sees that the tenth is nothing to them.
Inakuwa ni kama zaidi ya fungu la kumi.
Now this is more than a tenth.
Kufikiria zaidi la fungu la kumi
Now thinking of more than 10,
inaleta kupitia intimacy, inaongea kuhusu intimacy love.
this one is more than ni zaidi ya upendo binafsi.
Inakuwa ni kama vile ninyi wawili mnakuwa kitu kimoja, na
This is like two people becoming one thing.
sababu mnaingiliana sana na Mungu, mnaingiliana, mnakuwa ni kitu kimoja.
Because you are coming together with God. Now we are one thing with God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa, tuko pamoja.
Amen. Are we together, church?
Kumbuka
Remember,
wakati mtu anaokoka,
when somebody is saved, the first thing,
kitu cha kwanza ule mwenye anakulead kwa Kongo ena maybe ile anakulead kwa sababu gani?
somebody who is leading to save.
Saizi maybe mtu mimi naongea na mtu kwa Australia
Maybe right now when I speak to somebody in Australia or Or in Congo or in Uganda,
au kwa Congo, au kwa Uganda, mimi sitasema kwamba kuja tena hapa kwa Amerika.
I won't say come to America.
Nitamuliki kwa, nitatafuta church yenyewe itaweza karibu na zip code area naishi,
I will find a church that has the same zip code and meet a pastor there.
aende kutana na pasta huku. Nafikiri pasta atamsaidia namna gani kukomaa kiroho.
And I believe that a pastor there will help them to live.
Itafika kiwango kingine nitaweza kusema kwamba jinsi unaingia katika zile hali, kitu cha kwanza utaambia kwamba fungu la kumi ni kitu lazima.
And it will become a moment whereby the pastor will show them and lead them spiritually on how to give the thing.
Endelea chini.
However, even then, the question as to rather this tithe from one's net or gross income is not answered in Scripture, nor is question will never to give it all to local churches or include other ministries. We feel that such decisions should be based on personal conversation.
Jinsi niko sometimes I don't, unajua watu wanaweza kuwa na kitu naweza kuzungumza,
And the way I am, but sometimes people might have some conversations, and I can leave,
naweza kutoka watu wengine watafikiri kama mimi naongea kupitia mimi hali yangu binafsi.
and I can just come and speak, and people think that I'm just speaking personally.
Always I want to work sometimes neutral part, jinsi gani témoignage yake inaweza saidia mwingine.
Most of the time, I always ask people to bring their testimonies.
Mhubiri kamili
A good pastor, a preacher,
au mchungaji
or a good leader
ata always sema kwamba
will always say that
fungu la kumi belong to your local church.
the tithe ni ya kanisa la mahali unapoishi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka kuzungumza namna gani?
What I want to say is this.
Fungu la kumi ya Wakristo wote wanakuwa kwa church, Grace Church for All Nations,
The tithe for all Christians who are in Grace Church Nation, they should bring the tithe here.
wanapaswa kuleta fungu la kumi hapo mbele. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa members zote za Grace Church naongea kuhusu fungu la kumi pekee.
I'm only saying about tithe
Sababu gani Grace Church for All Nations inabidi ikomaa?
because Grace Church All Nations should grow.
How Grace Church for All Nations will grow without 10% to be presented here?
How should Grace Church Nation for All Nations grow without tithe?
So imagine washirika wote Grace Church for All Nations wanaleta fungu la kumi nje. So how can we operate that particular network?
Now imagine if all believers in Grace Nation take the tithe outside, tutaendeleaje?
Next week inabidi tulipe bill ile jinsi tunalipa bill hapa. How can you pay the bill?
Next week you need to pay our bills that we pay here.
How will we minister to youth?
Tutahudumiaje vijana?
How will we minister to the different departments?
Tutahudumiaje madepartment tofauti?
How in the future will we minister to our children when we will have particular facility to need to buy chair for them?
Tutahudumiaje watoto tunapohama tutakuwa na mahali tofauti?
We need our affiliation, how we can educate them.
Lazima tupate jinsi ya kuwafunza.
Where this money will come from?
Hizo pesa zitatoka wapi?
Where?
Wapi?
Wapi?
Where?
Papa Boni, pesa itatoka wapi?
Where are we going to get the money?
Pesa itatoka wapi?
Where are we going to get the money?
Itatoka Christ Chapel?
Are we going to get from Christ Chapel?
Papa naongea.
Are we going to get from Christ Chapel?
Mzee Daniel, pesa itatoka wapi?
Where are we going to get the money? In our pockets.
It means money from my pocket I have to put it here. So this, when I go to Costco, either I go to Walmart, either I go to whatever store, so tutaenda kununua kitu ya kusupport na watoto wetu.
So that we need to remove money from our pockets so we can buy stuff to support our children.
Yes, God money I'm talking about.
Ni pesa za Mungu naongelea, sio pesa zako.
And it's not about your money. It means God money is your 10%.
Pesa za Mungu ni fungu lako la kumi.
9% belong to you, but 10 belong to God.
10% ni ya Mungu na 9 ni yako.
Because that is sign you are intimacy with the Lord.
Na hiyo ni kwamba uko na ushirikiano na Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Endelea chini.
Other Christians who tithe do so simply because they respect the Old Testament principle and find it helpful place to begin in their giving. They do not believe, however, that tithing is New Testament obligation. It Mentioned in the New Testament except where it's described Old Testament practice or in the Gospel where Jesus is addressing people who were under the Old Testament, the law. That not Jesus command Pharisees in Luke chapter 11 verse 42.
Yes, wanaosoma Luka 11:12,
When you read the book of Luke 11:42,
mwenyewe anaendelea kuandika, andika chini Luka 11:12.
whoever is writing, write this down, Luke 11:42. The Pharisees
Wafarisayo ni adakimos.
were what?
Adakimos.
Adakimos.
Yes, adakimos is a Greek word.
Adakimos, that's the Greek word.
Coward.
That means being coward.
Fake.
Watu wasio sahihi ambao wanajifanya wako hypocrites, which na sio.
Pretend to be. They pretend to be, but they are not. Adakimos, Titus talk about in last chapter, last verse of chapter 1.
Tito aliongelea kuhusu hiyo mwisho mwisho hapo.
Paul told Tito, those people in Crete, they pretend to be.
Paul that these people, hao watu wanajifanya kuwa
The people in Crete of island of Crete,
watu katika kisiwa cha Crete wanajifanya kwamba wanajifanya kuwa wanajifanya lakini waoga, lakini sio watu wazuri.
they pretend to be. They are coward. They are fake. It look like a stone.
Wanakaa kama mawe.
Do you know a builder?
Unajua mjenzi,
A builder, if you want to build a house,
unapotaka kujenga nyumba
it's easy to build a house with the bricks.
ni rahisi sana kujenga nyumba kwa matofali,
But to build a house with the stone is hard work.
lakini kujenga nyumba ya mawe ni ngumu.
You need to shape a stone.
Lazima uyachonge mawe
A rough stone will go direct to point.
na jiwe sahihi litaenda katika mahali sahihi,
But the rejected stone will go to trash.
lakini jiwe ambalo limekataliwa litaenda katika uchafu.
But the good news in the US, they never trash a stone like in Africa.
Lakini jiwe ambalo lilikataliwa
The concrete company will smash this particular stone, it will make road for you.
na kampuni ya mawe italitengeneza hilo jiwe na itakuwa njia.
It means Pharisees that pretend to be, but they are not.
But inamaanisha kwamba Wafarisayo ambao wanajifanya kuwa na sio hao.
Ndio maana Yesu akasema kwamba kwa hiyo mnaokuja na ile swali ya fungu la kumi, lakini akasema kwamba you cannot talk about that particular subjects.
Na that's why Jesus came with the question, when you come with the tithe, hamwezi kuongelea kuhusu hayo mada.
If you want to come with the tithe to give unto God,
Na unapotaka kuja na fungu la kumi kumpatia Mungu, hakikisha kwamba
make sure kama ulikosea Papa Boni, go clean yourself with Papa Boni.
if you have problem with Papa Boni, go and enda ujioshe.
Talk to Papa Boni, Papa Boni, nilikukosea.
Enda ongea na Papa Boni, say that I mistaken.
Au yesterday I misunderstood you.
Sikuelewa.
Unisamehe.
Forgive me.
Alafu wakati unaomba msamaha nje,
And when you go to the outside to ask forgiveness,
wakati unakuja kuleta fungu la kumi, Mungu atakupatia na reward ya fungu la kumi yako.
when you come to give tithe, God will give you the reward to your tithe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi siongee kuhusu fungu la kumi tu kuleta kama unakuwa katika hali nyingine.
I'm not just saying to give the 10 when you are okay.
So wakati unaleta fungu la kumi, remember Mungu atakubariki.
When you give the tithe, remember that God will bless you.
Kukuwa makazi nini kuendelea kwa kumbatia baraka.
And God will help you to embrace your blessing.
Inamaanisha kwamba uweze kuwa na relation mzuri na Mungu.
That means that you have to have a relationship with God.
Which sadaka itakuwa ni manukato mazuri.
And you need to have a good relationship.
Ndio maana Mungu Yesu anazungumza kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kama vile makelele tupu.
And that's why Jesus said that the prayer of the righteous one of a sinner is like noise.
Lakini nakwambia kanisa kwa mchana leo, wakati unakuwa na msadaka iliyofaa, inapata atapata reward mpaka unto you church.
And that's why they say, if you have a tithe that's not okay, like, ninakwambia leo kanisa,
I'm telling you, church, if you are not practicing these particular rules,
nataka uanze kufuatilia hizi sheria za Mungu.
if you are not practicing,
Kama haufuatilii hizi sheria,
start practice right now to know what for tomorrow.
anza kuzifuata leo na usingoje kesho.
Make sure wakati unakuja kuleta sadaka iliyofaa kwa Mungu, make sure you have a straight relationship with God.
Hakikisha kwamba unapoleta sadaka mbele za Mungu, hakikisha kwamba uko na uwasiliano mzuri na Mungu.
Remember, fungu la kumi ni alama ya intimacy with the love with God.
Kumbuka kwamba fungu la kumi ni alama ya mshikamano wako na Mungu.
Yes, it's witness you have Your 8 months you mnahudumiana Mungu, mnashirikiana pamoja na Mungu.
Remember that fungu la kumi ni alama ya ushirikiano wako na Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Niliambia nyinyi story ingine last time.
I told you a story last time.
Kupata Samuel na special Samuel ilikuwa ni nguvu kwetu.
Getting Samuel was a hard thing to us.
Bibi yangu alikuwa na fibroid. It was big.
My wife had a fibroid. Ilikuwa kubwa.
It was big.
Ilikuwa kubwa.
It was so big.
Ilikuwa kubwa sana.
They did the surgery.
Wakafanya upasuaji.
They removed. It was so hard.
Wakaitoa. Ilikuwa ngumu.
But God will,
Lakini kwa neema ya Mungu na vitu zote zikaenda salama.
everything worked well. Our expectation to get pregnant for next, according to the doctor rule,
Na mtarajio wetu wa kupata ujauzito
but it didn't work that particular way.
haikufanyika jinsi katika habari ya Niko nakwambia kuhusu mfano wangu.
I'm talking about an example. I talked to this example while we still in Christ Chapel building.
Nilikwambia hivi tulipokuwa katika jengo la Christ Chapel.
1 year, nothing.
Mwaka mmoja haikutokea.
No pregnancy.
Hakuna ujauzito.
What can I do?
Nitafanya nini?
I used to pray for people.
Nilikuwa naombea watu.
As now my 17 years in ministry, mimi sio mchanga kwa huduma, niko mwaka 17 kwa huduma.
This is my 17th years in the ministry.
How come?
Kwa nini?
Nilikuwa naendelea kuombea ajili ya watu.
I was praying for people.
Inakuwa kwangu.
Now it's for me.
Ilibidi tuguze roho ya Mungu.
Now we had to touch God's heart.
Ilibidi tutoe zawadi kubwa.
We had to give to God a really big gift.
Sema kwa Mungu, kama wewe ni Mungu wa Abraham.
And we say, God, if you're God of Abraham,
Do you know that we have an authority?
najua kwamba uko na mamlaka.
I was listening yesterday last night 3 a.m.
Nikakuwa macho, nilikuwa macho saa 3 ya usiku jana.
I was praying.
Nilikuwa naomba.
And then I didn't want to go to bed.
Na sikutaka kwenda kitandani.
I put my YouTube video on.
Nikaweka video zangu za YouTube.
I was listening to preacher.
Nilikuwa nasikia mhubiri.
A preacher was preaching.
Mhubiri alikuwa anahubiri.
He went to North Carolina.
Alienda North Carolina.
I cannot remember North or South, but in Carolina in general situation.
Siwezi kumbuka ni kusini ama kushoto, kaskazini, lakini najua ni North Carolina.
He's supposed to start preaching from 7 p.m.
Akaanza kuhubiri kuanzia saa 7.
But weatherman said,
Lakini wale wazee wa busara walisema
weather will be bad. Weather will be bad.
anga itakuwa mbaya.
Remember that crusade.
Kumbuka hiyo crusade.
It's not like a preacher wadogo wadogo, ni wale wako na makanisa na watu wako na maelfu.
It's not, sio kama hao wahubiri wadogo wadogo, ni wale wahubiri wakubwa.
They come in pulpit.
Walikuja jukwani
God, God, thank you, let your will be done.
na akasema kwamba Mungu asante, acha maneno yako yafanyike.
Lakini one lady come.
But mama mmoja akakuja.
Preacher said was a short lady.
Mhubiri alisema kwamba alikuwa mfupi.
He said, God,
Akasema, Mungu asante,
thank you. We are responding to your will.
tunaitikia mwito wako,
We are responding to your will.
tunaitikia kwa matashi yako.
This particular crusade
Na huyu mkutano
is for calling your people to know you as Jesus said.
ni ya kuita watu wako wakujue jinsi Yesu alivyosema.
Kama ni mapenzi yako, kama tu katika mapenzi yako, anasema radi ilikuwa na ngurumo.
If it's your will, if it be under your will,
Pru, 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 pru.
they said there were thunderstorms all around.
So, kasema, we know this is your will.
Now they say we know, tunajua haya ni mambo yako.
I command in the name of Jesus Christ.
Na ninasema katika jina la Yesu Kristo,
Rain stop.
na mvua isimame.
To make a story short,
Na story yangu kufanya fupi, and the rain did not rain again, and they kept on preaching.
mvua hakunyesha. Waliweza kuhubiri. It means you have a power when you give your 10% to God to claim that God, I'm given to you.
Inamaanisha
Why, where is my blessing?
na inasema kwamba uko na nguvu unapotoa sadaka yako ya fungu la kumi, kwamba ya kwamba Mungu, iko wapi baraka zangu?
Nilikuwa kwa Nairobi for a couple years ago. I was in Nairobi a couple years ago.
Nilikuwa Nairobi miaka kadhaa iliyopita.
I remember Pastor Mo living in Oregon.
Nilikumbuka nikiishi katika mahali ya Aragon.
No, Pastor Mo, who used to live in
Pastor Mo ambaye alikuwa anaishi Oregon.
Apostle Namdi, who lives in California,
Pastor Nangu ambaye aliishi California
aliweza kuzungumza neno hivyo.
aliongea pia hivi.
He said, wale watu wanalalamika, si I cannot pray to wale nisiwezi kuanza kusema kama jina yao sababu tuko na watoto.
Akasema
Unajua watu wako Monda Arabo, kule wanakaa kwa sehemu za Arabu, Arabu ndio kuna watu wa aina
You know those people in Arab world, unawajua?
Wana bidii,
They have courage,
but they don't have the key.
but they don't have, lakini hawana ufunguo.
Lakini sisi wa Kristo, we have the right key, lakini hatuna bidii.
But we Christians tuko na funguo sahihi, lakini hatuna, we don't have courage,
Inamaanisha tuko na power, tuko na bidii, we have everything.
which means tuko na nguvu, we have the courage, then we have tuko na kila kitu, lakini hatujui haki zetu.
We don't know our right. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Why we don't know our right?
Kwa nini hatujui haki zetu?
Sababu gani hatuwasiliani na Mungu?
Why we don't communicate with God?
We don't communicate with God.
Kwa nini hatuwasiliani na Mungu?
We are so busy.
Tuko na shughuli nyingi.
We are so busy.
Tuko na shughuli nyingi.
Busy is okay.
Tuko na shughuli ni vizuri.
Busy is okay.
Tuko na shughuli ni vizuri.
But you don't have time to know your right.
Lakini lazima ujue haki zako.
Your right, you will know with God when you have intimacy, reading His word, fellowship with Him, and then pray, you will know your right.
Lazima ujue haki zako unapojishirikia na Mungu, unaposoma neno lake na kuomba.
Do you know that if you don't know your right, consumer, wale watu wa biashara watatake advantage of that particular ignorance you have.
Unajua kwamba kama hujui haki yako, wale watu ambao the business people, they will
Satan will take advantage of your situation because you don't know your right.
Satani atakuchukulia tu kwa sababu haujui haki zako.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Satan will take advantage of you because you don't know your power.
Shetani atakuchukulia kwa sababu haujui nguvu zako.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
Are we together?
Najua muda nayoyoma.
I know time is going.
But we will continue maybe next time.
Maybe tutaendelea baadaye.
Soma Corinthians, wa Corinthians chapter 16, verse 2. First Corinthians chapter 16 verse 2. Inazungumza hivyo.
Kila Jumapili kila mmoja wenu atatengea kiasi cha fedha kadiri ya mapato yake ili kusiwe na haja ya kufanya mchango wakati nitakapokuja.
Inamaanisha kwamba iko katika desturi.
This means that it is in tradition.
Jinsi unakuja kanisa weekly, unaanza kufikiria nitampatia Mungu kitu gani?
When you come to church every week, you start thinking on how I will give to God.
Ile tulisoma hapa juu,
When we read what we read here,
chini hapo, kama leo anazungumza kuhusu hayo,
down here, and as Sister Marie spoke about it, the more you give, and that's the more God blesses you.
Mungu analeta na Mungu anakubariki. Mungu analeta na Mungu anakubariki.
The more you give, the more God blesses you.
Situation inaweza kutoa ndugu yako ndiye nilikuwa ndiye kwa Australia,
The situation that I gave about my brother who is in Australia, he has to touch God's heart and through giving.
inabidi aguze roho ya Mungu kupitia njia ya kifedha. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Proverb anazungumza.
Methali inasema,
Tusome hiyo proverb hiyo. Proverb chapter 3 verse 7 to 10.
Proverbs chapter 3 verse 7 to 10 inasema, usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima, mche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Hiyo itakuwa dawa ya mwili wako na kujirudisha na kujiepusha na uovu. Hiyo itakuwa dawa ya mwili wako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Hapo ghala zako zitajaa nafaka na mapito yako yatafurika divai mpya.
Biblia iko wazi.
The Bible is really open.
You have the key.
Uko na ufunguo.
I'm telling you, Grace Church of Nations.
Nakwambia leo kanisa la mataifa yote.
I'm telling you right now.
Nakwambia leo.
Nakwambia saizi.
I'm telling you today.
Nazungumza.
I'm speaking.
You have the key.
Uko na ufunguo.
I just Survey.
Nilifanya tu utafiti.
I didn't go to details.
Sikuenda kwa vitu vyote.
I just survey in general.
Nilifanya utafiti kwa ujumla.
It's not my desire to talk more about money issue.
Sio lengo langu mimi kuongea kuhusu mambo ya pesa.
I want to talk more how we can grow spiritual.
Nataka niongee zaidi jinsi ya kukomaa kiroho.
But money is also part of to grow spiritual.
Na pia pesa ni baadhi ya kukomaa kiroho.
More you grow spiritual, not physical, you have to grow too.
Na jinsi unakomaa kimwili pia lazima ukomae kiroho.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It's your responsibility.
Ni jukumu lako, ni jukumu langu.
It's my responsibility. If you know Jesus, you have to follow his instructions.
Kama unajua Yesu, lazima ufuate maagizo yake.
You have to follow his instructions.
Lazima ufuate maagizo yake.
Jinsi nilisema, I just want to survey.
The why I say, nataka tu niangalie, sikuenda ndani.
I didn't go to details. Kama tunaleta details, ningeleta maverse mingi mingi mingi, hata sometimes ningechukua muda.
Kama tungeenda ndani, I should have brought a lot of verses and you have taken time.
Lakini everything I talk
Lakini kile nilichotoka tulichoongea ni neno ya Mungu.
is God word. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
You have to learn that.
Lazima usome hiyo na kutafuta njia fupi.
And short way, Mungu atakufungulia baraka.
Na God will open the blessings.
Wakati Mungu atakufungulia baraka, Mungu aligusa roho ya tumbo ya bibi yangu wakati tulitoa kitu ya maana sana kumpatia yeye, ilibidi tupate na Samia.
And when God will open the blessings, and when we gave something important to God, we had to get somewhere.
We witnessed that.
Na
We witnessed that.
tuliona hiyo.
I want you to witness that too in your life.
Na nataka pia wewe uone hiyo.
I know you are facing challenge in some situation.
Na unapitia mambo mengi.
I know sometimes it's harder.
Najua mara nyingine ni ngumu.
So sometimes it's harder.
Najua mara nyingine ni ngumu.
Two things.
Vitu mbili: kuibia Mungu
To rob God and to love Him.
ama kumpenda.
You rob Him with your 10%.
Unamwibia na fungu lako la kumi.
You are compared the same as someone broke the bank.
Na ni sawasawa kuibia banki.
Sababu gani? Mungu alipishaki, you face consequences of your actions.
Kwa sababu why God doesn't charge you your consequences.
Na Mungu abariki kanisa.
And God bless the church.
Mungu atubariki.
And God bless us.
Baba, wewe ni Mungu mkuu, unao uwezo yote. Ulituita kukutumikia wewe. We talk about the money as part of your will. Na Biblia inatuambia kwamba anaopea mingi pia atapewa mingi, anaopea kidogo atapewa kidogo. Ni jukumu lako kufungua masikio yetu namna gani tunaweza kuhudumiwa kupitia njia inayofaa, namna gani tunaweza